Dunia hii inahitaji ukubali kuishi maisha ambayo wengine hawaishi. Dunia hii ili ufanikiwe lazima ukubali kubadilisha formula, kwa sababu kama babu na bibi waliishi hivyo hivyo na unaendelea vile vile, unafurahi tu kuishia kukata na nyasi na kukamua maziwa, lakini ndo zimeishia hapo hapo tu, uasi lote lingine tena. Maana kuna mifumo mingine ya kitamaduni imefisha mpaka akili za watu, hawezi kufikiri nje ya box. Unajua ninavyoongea hivi nasikia ndani ulimwengu wa roho ya kwamba kuna watu Mungu anawataka 2025 maisha yao yabadilike, lakini hayawezi akachange kama thinking way, namna unavyowaza ni vile vile. Hauwezi ukabadilika kama ndani yako huwezi kufikiri beyond zaidi ya wengine. Kama mwaka 2025 utawaza kama ulivyowaza 2024, utakuwa vile vile. 24 itakuwa ndani ya 25, hata kama uko 25. Lazima tubadilishe namna ya kuona vitu. Mabinti ambao mko hapa hamjaolewa, moja ya kitu ambacho tunatakiwa kutafakari mara kwa mara, kwa nini mabinti wengi kwenye mtaa wetu hawajaolewa kwa ndoa? Kwa sababu usipojua jibu la hilo swali, na unaingia kwenye mtego huo huo. Kwa nini kwenye familia ya baba na mama wadada zangu wote wamepewa mimba akiwa nyumbani, hakuna hata aliyeolewa kwa harusi? Usipojiuliza hilo swali, na wewe unaingia katika janga hilo hilo. The moment unavyojiuliza swali kwa nini, inakupa ndani yako utulivu na kuangalia kimya, na unatulia na unaanza kutafakari kwa kina, unaanza kuangalia hilo tatizo kwa lens kubwa. Unavyoanza kucheki unagundua kwamba okay, shida kubwa ni hii, shida kubwa ni hii, shida kubwa ni hii. Na wakati mwingine unaweza ukafanya maswali kabisa, ukauliza mama, hebu nieleze hivi ilikuwa kwaje, mbona dada zangu wote wameolewa, wamechukuliwa bila hata utaratibu, wamezaa nyumbani, nyumbani hamna hata utaratibu ukoje, kuna shida yote kihistoria? Kwa sababu ndani yako umekusudia kujua. Ataanza kwambia okay, mwanangu, ngoja nikwambie, ni kweli kabisa, hata mimi nimeliona. Mimi mwenyewe mama yako sikuolewa na babako kwa ndoa mwanzoni, nilizalishwa kwanza nyumbani. Unagundua okay, ili tatizo lingine. Lakini pia kama mama yuko mwazi, anakuambia kabisa kwamba hata bibi, hata watoto ambao ni mama yako wakubwa au mashangazi, hivyo hivyo wote hakuna aliyeolewa. Unagundua okay, hii ni kesi nyingine. Anakurudisha mpaka kwa mababu na mababu. Unagundua hiyo hiyo chain naikuta okay, imeenda mpaka inaenda, kwa sababu maisha tunakotokea ni kama shina, tunakwenda juu kama matawi, si ndio? Unagundua tokea chini unataka, unagundua hii ni shida imetokea wapi, imetokea hapo. Unakuja na unaona kabisa tawi hili dada huyu ameshachukuliwa hivyo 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 hivyo, umebaki tawi wewe peke yako. Ila kwa sababu hatutafakari, ni watu ambao tunaishi maisha ya kushabikia na rahisi sana kumsema mtu pasipo kujua nini kimesababisha awe kama alivyo. Kaka zako wote ni maskini, hata bodaboda hamna. Lakini pia unaangalia hata ndugu wa mama yako hivyo hivyo, ndugu wa baba yako wako hivyo, ni maskini ya kutupwa. Mpaka babu wa babu kwenye ukoo, unaangalia boma pale, wamedundikana pale nyumbani kama watoto wadogo, lakini ni watu wazima, lakini hata kazi hawana. Unajiuliza kwa nini? Mimi nimekutana na baadhi ya vijana wachache ambao wanajiuliza maswali ya hivi ninavyokuambia, baada ya kuwashauri, ni watu ambao wanabadilika kimaisha. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu amegundua, na hauwezi ukatoka mahali pasipo kujua nini kimekualisha hapo. Kwa hiyo mtu anatafakari, anaangalia, anajua sasa hapa na mimi naweza nikawa ni mtarajiwa kimaskini. Sasa kwa sababu yeye anaweza akatafakari kwa kina cha kwake, baada hapo anaenda msaada kwa watumishi. Hivi kitu imekakaje? Kiroho imekuwa kwaje? Anaambia hii kitu maana yake ni jiombee hivi, jiombee hivi, hii katai, hii katai, hii katai, hii katai. Wengine ni watu wazima, unasikia Roho Mtakatifu anakuambia kabisa, mwambie aondoke kwenye hiyo himaya, aende mji mwingine akaishi, kwa sababu akiendelea kukaa hapa kuna spirit ambazo zina monitor kwenye eneo la ardhi, kuna bidi atoke hapa aende mahali pengine, asijenge nyumbani kwao. Akijenga nyumbani kwao atakufa maskini. Aliambiwa Ibrahim atoke kwenye malango ya baba yake. Kwa unaona vitu vingine anashauri, lakini kwa sababu ndani yake amedhamiria kubadilika, lakini baada ya kutathmini.